Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Okay. Habari zenu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Kinasa Msukuma aka Kinasa Msukuma Class Square. Nipo hapa leo kuintroduce bidhaa yangu mpya au bidhaa zangu mpya za jina Flax Product ambazo ni bidhaa zinazohusika na uzalishaji wa cosmetics. Kiwanda kinazalisha hapa hapa Tanzania na kiwanda kipo chini yangu mimi mwenyewe Mtanzania mwenzenu. Lakini pia siku ya leo, siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 12, tuna jambo letu la kumtambulisha balozi wetu mpya wa bidhaa zetu ambaye nahisi mtamuona muda si mrefu, tutamtaja kwa jina. Lakini pia nataka niwatambulishe kwamba before hatujamtambulisha balozi wetu mpya, tulikuwa tuna balozi wa zamani ambaye ni DJ Mami, lakini pia ana dharura bado hajafika. Kwa hiyo press tuliyoita leo ni kwa ajili ya kumtambulisha Tony Trees kama balozi wetu wa bidhaa zetu za Flax Product kwa upande wa bidhaa za kiume. Karibu sana Tony Trees kwenye familia ya Flax Product.
Nikatoa shukrani zangu za dhati kwa Flax Product kwa nafasi hiyo ambayo umenipa mimi kama balozi, na naamini kabisa mchango wao kwangu umeonekana na wameniamini, kwa sababu sio kitu kidogo. Najua kuna wasanii wengi ambao wakubwa hawajawahi kupata nafasi kama hii, lakini mimi msanii ambaye nakuja wameniamini na kunipa nafasi kama balozi. Nashukuru sana Flax Product kwa nafasi hii.
Labda kama kuna swali kwa CEO wa Flax Product.
Napenda kuwashukuru Watanzania, napenda kuwashukuru bidhaa Flax Product na kwa kutupa heshima kubwa hii kuja mimi na kakangu Msagasumu. Na imani wametuona sisi ni watu wa Uswahilini ambao sisi ndio tunaotoka na watu wetu wa Uswahilini, kwa sababu vitu vyote vinaanziaga Uswahilini, na sisi watu wa Uswahilini ndio tunaweza kuenda kupeleka hizi bidhaa kwa watu wetu wa Uswahilini ili wakaweza kuzipokea vizuri. Kwa hiyo la kwanza napenda kuwashukuru viongozi kampuni ya Flax kwa kutuona sisi kwamba tuna nguvu kubwa, tunaweza tukawakilisha bidhaa hizi kuzipeleka Uswahilini. Kwa sina mengi ya kuongea, tutaendelea kushirikiana na kampuni hii na nyinyi waandishi wa habari, media tofauti tofauti, tuendelee kusapoti bidhaa yetu na imani itafika vizuri Uswahilini. Na kama hivi nimeshika mwenyewe hapa miaka ya Kobe Manifongo na kaka Msagasumu na kiongozi, kwa hiyo hakiwezi kuharibika kitu chochote.
Ah, kabiki.
Kwa hiyo kama upo nyumbani unatuangalia kwa kutumia mitandao, kwa kutumia TV, tumefungua production yetu hii hapa, hii product kubwa. Kwa hiyo tuendelee kutusupport, mtusupport ili tuweze kufika mbali. Sina mengi ya kuongea.
Kuna swali lolote kwa Manifongo?
Umetisha, umetisha.
Kuna swali lolote? Hakuna. Naomba ushike msaada.
Ah, mimi namaliza wewe.
Kaka hataki kaka.
Mimi pambe wangu amaliza kabisa swala.
Bwana, kwa jina naitwa Chatu Mandota kama dunia na Watanzania wanavyonijua. Leo hii nipo hapa kwa ndugu yangu kabisa Kinasa Msukuma katika uzinduzi wa bidhaa zake za Flax Product. Mimi nikiwa kama mwanafamilia na balozi ambaye nimechukua jukumu hili la kuzikusanya hizi Flax Product na kuwapelekea Watanzania na kujua umuhimu. Kama mnavyoniona hapa, hata mkiangalia nywele zangu zimependeza kwa ajili ya Flax Product. Ni bidhaa ambazo kabla hazijatoka na hazijaletwa mtaani kwa siku kama hii ya leo, tulichukua kwanza tukajaribu kuangalia kwamba kitu ambacho tunawapelekea Watanzania, je, kitakuwa ni kitu kizuri ambacho Watanzania wataweza kulalamika, ni kitu ambacho kwa kweli kwanza bei yake rahisi, alafu kinapatikana kwa urahisi, na vile vile ni kitu ambacho tumeamua kukileta Uswahilini kwa sababu Uswahilini kuna vitu vingi, alafu Uswahilini kuna vipaji vingi. So mimi pamoja na ndugu yangu Kinasa Msukuma tunaomba mtunge mkono, mtusupport kwa sababu tunatafuta riziki. Mkiangalia familia zetu zote ni za kimaskini, na katika kujikwamua tumeona tusifanye majambo mengine tofauti tofauti kama wengine wanavyofanya. Tumeamua kujiongeza na kufungua bidhaa ambazo kila Mtanzania ambaye anapata kipato cha chini au kipato chake ni kidogo, lakini ataweza kumiliki na kununua bidhaa ya Flax Product na kuitumia kwa usahihi. So tunaomba mtunge mkono na mtusapoti. Asanteni sana.
Kabisa mimi ni mfanyabiashara pia na maduka Kariakoo ya nguo ambayo yanasomeka kwa jina la Kinasa Msukuma Class Square. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao nazunguka masoko mengi sana. Kwa hiyo nimeshagundua soko la bidhaa za Tanzania limeshikiliwa na watu wachache sana.
Ni maana yake ukija kuangalia makampuni ambayo yanashikilia hizi bidhaa ni kama sio mawili ni matatu, na hawa wanaoshikilia hizi bidhaa sio wa Tanzania, ni Wahindi. Kwa hamna Mtanzania ambaye anamiliki kiwanda cha bidhaa yoyote hapa Tanzania. Maana yake ni tuna nidhamu pia ya uoga ya kukatishana tamaa, sio kiwanda ni kigumu, kiwanda kinahitaji kapito kubwa. Hapana. Unaweza ukaanza na kapito ndogo, lakini mwisho wa siku ukakua. Kwa hiyo sio lazima uwe na hela nyingi ili uanzishe kiwanda, hapana. Tunaanzisha kidogo kidogo hivyo hivyo, na mimi mwenyewe nimeanza sasa hivi mwaka 3. Mpaka sasa hivi na ofisi pale tutaenda kuifungua. Lakini pia nawahakikishia kwamba sasa hivi kwa kiwango nilichokifikia ni kiwango kikubwa sana, na anaweza kuzalisha kiwango chochote kile nikamuuzia mtu yote yule, na ndio maana mnaona nembo ya ubora iko hapo imetulia.
Okay, mimi na swali. Tunafahamu kabisa ukiwa una launch product lazima kuwe kuna ambassador, na main ambassador ambaye huwa anatumika anaweza akawa na jina kubwa. Sasa watu waliokaa hapo wote ni wasanii.
Sawa.
Ni kwa nini umeamua kutumia wasanii almost watano ambao wote wako kwenye kizazi cha muziki cha kizazi kipya? Kwa nini wamekuwa ni maambassador wengi na usichague ambassador mmoja?
Ndio kama nilivyoambia mwanzo, nilikuwa na ambassador moja ambaye ni DJ Mami from Wasafi TV na Wasafi FM. Huyu alikuwa ni kwa ajili ya bidhaa za kike, lakini nikakumbuka kwamba nina bidhaa pia za kiume. Kwa nini siwe na vijana wenzangu? Alafu hawa ni vijana wenzangu na ni watu ambao pia ni wapambanaji. Mimi nimeamua nitumie wapambanaji ili mradi bidhaa yangu pia ifike mbali. Hao ni wadogo lakini wapambanaji. Kwa najua kupitia wadogo wenzangu tutanyanyuana wote na tutafika sehemu fulani. So lazima nimtafute mtu mkubwa eti kwa sababu ana jina ndo nimpe bidhaa zangu? Hapana. Bidhaa zangu mimi naziamini. Hata kama atakuwa ni mdogo kiasi gani, bidhaa yangu itafika sehemu ninayotaka mimi, kwa sababu bidhaa tayari ina ubora na tayari najiamini na bidhaa yangu. Siwezi kutumia nembo ya mtu kufikisha bidhaa yangu, hapana. Bidhaa yangu inajiuza yenyewe, basi nitatumia vijana wangu, hao wote ni ndugu zangu na ni watu ambao ni familia. Kwa hiyo tunaendelea kunyanyuana taratibu na tutafika. Bidhaa ni bora, nawahakikishia sana, mtumie pia hizi bidhaa. Hata waandishi habari, bidhaa hizi ni bora kwenu.
Rai yako kwa vijana wa Kitanzania ambao wanashindwa kuwa na ule uthubutu wa kufanya mambo ili waweze kufikia ndoto zao?
Kwanza niwaombe sana kwamba siku zote mafanikio hawezi kukuletea mtu, mafanikio analeta ni wewe mwenyewe. Kwa kama unataka mafanikio lazima upambane, na katika upambanaji kuna kukatishwa tamaa. Kwa hiyo ninachowaomba Tanzania wenzangu ambao wanakuwa wanakatishwa tamaa, usikate tamaa. Kwanza ukishakuwa na idea yako ambayo unaiamini, basi shikilia idea yako hata kama una capital na nini, lakini kwa kuamini na kwa kutokukata tamaa, inafika kipindi unakuwa tayari umeshafika hatua ambayo unaweza ukaanza hatua fulani katika jambo lako. Yaani lazima utakuwa na ndoto. Ndoto ile ukiiamini na ukaendelea kuipambania, kuna sehemu tutafika, utafanyaje? Utafikia point, starting point. Sasa kinachotukwamisha wengi tunakuwa tuna tamaa. Bwana, kwa hiyo tukiingia na tamaa kidogo tunakuwa tunabadilika, maana umelishika hili jambo na haliendi, unamwende jambo jingine kwa sababu unaona kama linakucheleweshea. Lile lile ambalo naliamini basi endelea kuliamini, usio unahangaika hangaika kufanya vitu vingi vingi. Simamia na kitu kimoja mpaka uhakikishe kimetoka, kwa sababu hicho ulichokisimamia wewe ndio kitachokutoa na ndio mafanikio yao katika maisha yako.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.